Swala la mfumuko wa bei. Swala la mfumuko wa bei ni kweli imeelezwa hapa kwamba mfumuko wa bei umesababishwa na Uviko 19. Mfumuko wa bei umesababishwa na vita vya Urusi na Ukraine. Tumeelezwa hapa, ni kweli sababu hizi zinachangia mfumuko wa bei. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie zipo sababu zingine ambazo zimechangiwa na ukosefu wa uadilifu wa viongozi wetu na watendaji wetu. Zipo sababu zilizosababishwa na uzembe na usimamizi dhaifu wa maeneo mbalimbali ambao tunaufanya sisi wenyewe. Kwa hiyo ninachotaka kusema na kuliambia bunge lako hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba mfumuko wa bei huu unaoendelea hivi sasa umesababishwa na umetengenezwa na tumeutengeneza sisi wenyewe tuliomo humu ndani. Mateso hayo ambao wanayapata wananchi sasa hivi ya mfumuko wa bei tumeyatengeneza hapa kwa kukosekana kwa uadilifu, kwa kukosekana kwa usimamizi makini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la upangaji holela wa bei. Upangaji holela wa bei, sisi wote tunashuhudia hapa, bidhaa zote zimepanda bei. Kila siku zinatangazwa bidhaa kupanda bei, kila siku zinatangazwa kupanda bei. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na sababu zingine, sababu ya upangaji holela wa bei, mtu anaamua tu kupandisha bei, hili swala limekuwa likiturudisha nyuma sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na waziri hapa ametueleza kwamba kuna upandaji holela wa bei, lakini tunachoshangaa ni kwamba kama kuna upandaji holela wa bei na yeye waziri anajua na anayo mamlaka yake ya FCC inayosimamia ushindani na sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003. Hawa watu wanaopandisha bei kiholela kwa nini hawajachukuliwa hatua? Kwa nini hawajachukuliwa hatua? Anawajua waziri, anawajua waagizaji wa mafuta nje ya nchi, anawajua waagizaji wa ngano nje ya nchi, anawajua wazalishaji wa ndani, na amefanya tathmini na akagundua watu wamepandisha bei kiholela. Hao waliopandisha bei kiholela kwa nini hawajarudishwa kwenye mstari ili wananchi waweze kupata bei nafuu? Waziri kwa nini anawaogopa hawa? Au anataka kutuambia kwamba watu hawa wana nguvu zaidi kuliko serikali? Au waziri anaubia nao na kuwaacha Watanzania waendelee kuteseka na mfumuko huu mkubwa wa bei wa kuamuliwa na watu waliokaa na kukubaliana tu tupandishe bei? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni swala la uhaba wa nishati ya umeme. Swala la nishati ya uhaba wa umeme, kamati imetueleza hapa. Imesema ilipotembelea viwanda viwili ikaenda kugundua kwamba kuna viwanda umeme ulikuwa unakatika mara 10 ndani ya masaa 4. Ni maneno ya kamati, sio maneno ya Mpina. Umeme ulikuwa unakatika zaidi ya mara 10 ndani ya masaa 4. Pale unategemea kuna uzalishaji gani? Uzalishaji viwandani unashuka, na kama uzalishaji viwandani ukishuka, wafanyabiashara wataamua kupandisha bei ili kufidia gharama ya ambapo kwa sababu uzalishaji wao utakuwa umeshuka, ili waweze kufidia gharama ya uzalishaji na kupata faida, na ndio lazima upate mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja.
Haya, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu ni mafuta. Mafuta, mbunge mwenzetu hapa Mheshimiwa Hamisi Tabasamu, mbunge wa Sengerema, alitueleza kuna wizi mkubwa unaofanya kwenye bulk procurement PBB, Petroleum Bulk Procurement Agency. Kuna wizi mkubwa unafanyika kule, lakini sasa hivi hoja ya wizi inayofanyika kule kwenye agency ya kununua mafuta tulitegemea ingeweza kuwekewa ukaguzi wa haraka. CAG na PCB wakavamia wakafanya ukaguzi na kuujua ukweli kama Watanzania wamepandishwa bei na mafisadi wachache na wizi na wezi wachache, tukaujua ukweli. Lakini sasa hivi hoja inaondolewa kwenye wezi waliofanya wezi, inapelekwa kwenye tozo ambazo hizi tunapata shughuli za maendeleo nyingi kutokana na hizo tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima hakuna Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi seriousness yetu iko wapi? Watanzania wanalia, wanapandishwa bei za mafuta, watu wanatangazwa kufanya njama za manunuzi, wanafanya wizi kwenye manunuzi, wanapandisha bei makusudi. Tunaletewa taarifa hapa bungeni, ukaguzi haufanyiki, uchunguzi haufanyiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima mambo haya tuyakatae na lazima tuwahurumie Watanzania. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mpina.